J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wamegomea pia mechi zingine mbili ambazo walisema watacheza, lakini sasa hawachezi. Ken Gold dhidi Mlazi, Tanzania Prisons na Dodoma Jiji, zote hawatacheza. Lakini pia fainali ya CRDB yenyewe nayo pia hawatacheza. Sasa kwa mujibu wa kanuni, ikitokea kama Yanga hawatocheza hizo mechi hizi tatu za mligi, tafsiri yake wanaporomoka daraja. Sasa kuna maneno ya kiutani wa jadi na kuna maneno ya kimpira. Wengine wanasema Yanga akishuka hakuna tena ligi, lakini Yanga akishuka ligi itaendelea kwa sababu timu zingine zipo. Sasa je, kaka kesi Simba bila Yanga inawezekana?
Very, very, yes, mimi sio mtu wa huko Simba bila Yanga sijui nini, no. Mimi nachoangalia ni mambo ambayo ya msingi yanayofaa kwenye mpira wetu. Nachotaka ni maendeleo ya soka. Sitaki kusema nani yuko sahihi nani hayuko sahihi. Nitakachokiangalia wanachokisimamia Yanga kiko sahihi, sio Yanga wako sahihi, no way. Ule msimamo wa Yanga, lile jambo wanalolililia Yanga liko sahihi, alipo sahihi. Kama lipo sahihi, I will stand na Yanga. Kama halipo sahihi, nitasimama na wale ambao wanasimamia utaratibu. Utaratibu unasemaje? Yes. Kanuni inasema kwamba Yanga asipocheza mchezo huu, asipomaliza ligi, atapokonywa alama, atashushwa daraja, atafanya nini? Yes, kanuni zinasema hivyo. Zitatakiwa kufuatwa. Kanuni hizi zimefuatwa kwa upande huo tu, au kanuni hizi zimetumika hadi Machi 8? Wana mamlaka, yes. Mamlaka ina mamlaka na wajibu wa kutoa taarifa kwa wale wanaowaongoza kwamba nimechukua mamlaka haya, nimetoa maamuzi haya kwa sababu ya hili na hili na hili. Ukishindwa kutoa sababu za msingi ambazo mfano leo Simba amehoji naye jana sio juzi kwamba anataka aambiwe viashiria vya uvunjifu wa amani ya ripoti ya mechi ya Machi 8, anatakiwa aambiwe. Simba naye anataka. Ukishindwa kutoa, manake kanuni pia itakayoenda kuadhibu tarehe 15 June nayo ni batili. Yaani lazima kanuni ibalance. Yaliyotokea Machi 8 wajaribu kurifaa na kitakachotokea Juni 15 ili ubalance. Ndio utaratibu. Utaratibu hauwezi kuchukuliwa kwa ajili ya kumnufaisha A afu B akadhoofika, au mnufaishe B ili A adhoofike. Lazima ubalance. Kwa kama wataamua kutumia kanuni, inabidi kanuni ianze kutumika Machi 8. Kama hakutakuwa na sababu za msingi na maelezo hayo, maanake kumshusha daraja Yanga au kumnyima alama, hiyo ni batili. Step down kama uongozi, nasimama pale pale. Imeshindikana, mmeingia kwenye 18, Simba amebwaga manyanga, Yanga anadai chake, Simba naye amesema yeye anataka msimamo aone, na ikishindikana tarehe 15 hiyo mechi nyingine pia acheze. Unaona hiyo rotation? Step down, watu waanze upya. Ni rahisi tu. Afu kuanza upya ni ushindi kwenye jambo lolote, mdogo wangu. Kuanza upya ni ushindi jambo lolote, mdogo wangu.
Kwa jambo lolote.
William Mtita, mkurugenzi wa hii Mtita JR, anaelewa faida ya uanzaji upya. Ndio maana hapa tunaongea upya. Tulikaa kimya kama mwezi, hapa Amani tunaongea upya. Ndio faida ya kuanza upya. Unaona tulivyofurahi?
Kweli kabisa.
Yes.
Kuna jambo la mara ya mwisho tumefanya kweli interview, uliweza kuniambia kwamba kwa mfano wewe umeenda umepeleka biashara yako uwanja wa Mkapa, umepeleka biashara yako uwanja wa Mkapa na mwisho wa siku mechi haijachezwa, umepata hasara, ulikopa, mambo mengine hayaeleweki. Sasa safari hii tena nimeona kama kuna hamasa fulani hivi ambazo zinafanywa na Simba kuelekea
Mwenye akili timamu safari hii akaenda Benjamin tarehe 15 akakopa mama ntilie sijui kuku nyama, huyo ajitambui. Good luck never come twice, bad luck never come twice. Usithubutu. Mwenye mechi hii home ground ni Yanga. Yanga mpaka saa hii hajafanya chochote. Kisheria ni masaa 72 before mchezo refa atangazwe wa mchezo. Ushamuona refa?
bado.
Stay home. Usile hasara. Achana na hawa watu mpaka wa step down tuanze upya. Hatujakosea, tunaanza upya ili turekebishe. Tunapenda mpira, kwa afya ya mpira.
Naam. Yes.
Futa kilichotokea, anza upya. Kama kweli bodi ya ligi inapenda mpira, kama kweli kaka yangu Almasi unapenda mpira, kama kweli mzee wangu Mguto unapenda mpira, step down. Alafu pisha watu warekebishe. Kwenye sehemu utahitajika, utaitwa. Very simple. Oh yes. Mimi naamwaga miezi mitatu sifanyi interview.
Najua kuna pala nimeterereka, si ndio? Baadaye nakaa sawa, naanza upya. Yaani kuanza upya ndo ushindi. Yaani mimi mzee Mguto na Almasi waki step down nitafurahi kwa sababu nitawaona wamba. Sio kwa ubaya, nitawaona wamba washindi wa hii game.
Okay, step down.
Afu uone litaisha hili kwa wanaofuata, ndo pale tutasema hawa Simba na Yanga wana nini? Wana shida. Very simple. Yaani wewe step down afu uone. Umeitoa ligi namba ngapi sasa hivi? Namba 4, unaogopa nini ku step down ushindi huo? Ligi sasa hivi timu zako zinafika mpaka finali kombe la shirikisho, mzee Mguto. We ni mshindi. Timu yako ina wachezaji wanalipwa mpaka mamilioni ya hela, milioni 50, 60. Mmefanya mema sana. Step down alafu uone mchezo unaendeleaje. Very simple. Ni mabadiliko na ni harakati ambazo Yanga zitaleta ushindi. Si wana nguvu, watumie nguvu walionayo. Mimi nawabariki sana Yanga wanachokifanya, na nataka nione matokeo ya hili kama yatafanikiwa. Yakifanikiwa nitafurahi sana. Asante sana.
Nikushukuru sana.
Barikiwe sana Mtita. Kwa hivi vitu ukivitazama unatakiwa ushtuke kwamba hiki ninachokifanya saa hii kinashabihiana na ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwanza hapo ndo kilio kinatakiwa kianze. Sasa tayari ligi, bodi ya ligi ikiweza kujiuliza maswali hayo ambayo yanahitaji majibu mepesi tu kwamba hapa nilipo natakiwa nipalinde kwa kiwango cha hali ya juu ili nifikirie kesho kesho kutwa kupanda juu zaidi. Lazima bodi ya ligi ione tija ya kubadilisha yale mapungufu ambayo walionayo. Tumetoka kwenye maeneo ya ratiba, tulikuwa na maeneo ambayo watu walikuwa hawawezi kutoka kituo A kwenda kituo B kwenye mchezo, wachezaji walikuwa hawana uhakika wa mishahara. Leo hii ligi yetu inatazamika kupitia Azam TV. Leo hii kuna sponsor, mabenki yameingia, si ndio? Sasa haya yote ni tija ambayo mtakiwa myafikirie kama bodi ya ligi. Hii safari ambayo tulioianza na hiki ambacho tunadeliver saa hii kina uwiano. Haya yanayoendelea yatatuchafua kwa sababu Kenya alikuwa juu yetu. Wako wapi leo hii? Kameruni wako wapi? Nigeria wako wapi? Kongo tu hapa kina TP Mazembe wako wapi? Wachezaji wao wa Kongo wako wangapi hapa walio bora? Tuna ngazi za wachezaji klasi ya Kongo. Kwa nini ligi yao haiko juu yetu? Wa Nigeria tunaye Okajefa hapa, MVP wa Nigeria. Ngazi ya Nigeria kiulaya tunaifikia?
Hapana.
Ivory Coast tunao ma MVP amepita Aziz Ki, kaja Pacome. Leo hii tunaye Jean Charles Ahoua. Una uwezo wa kubatu na Ivory Coast wewe? Mchezaji kwa mchezaji, lakini ligi yao iko wapi? Sasa hiko ambacho wewe umeshakipata kitunze. Hakikisha unaenda nacho juu ili upande kwenye hizi ranki za FIFA ambazo baadaye zinakupa thamani. Umeelewa? Soka leo hii ni biashara ambao watu wamewekeza. Umeelewa? Mimi binafsi naamini hiki kinachoendelea ni upuuzi tu, wala hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Mpunguzi ambao watu wamejisahau kwa sababu ya madaraka walionayo, kwa sababu ya nafasi walizonazo, wameshindwa kusimamia misingi. Mimi natoa ushauri wa bure, sio kwa kutumia nguvu. Hatujachelewa. Hatujachelewa. Kama tunataka tubadilike hapa, kwa sababu tayari watu wamekwisha kosea na imeshindikana haya kuyamaliza kwa kutumia busara, hekima na ustaarabu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hiyo ni utashi wa mtu. Kwa sababu kutumia busara ni utashi wa mtu, ni hiari, sio lazima. Yani mwezi kunilazimisha niwe na busara, ni utashi wangu tu. Sasa kama utashi wangu umeniambia siwezi kuwa na busara, nikaamua saa hii kuwa na maamuzi ambayo ni magumu, kilichobakia sasa hivi watu wawajibike. Watu wajibike. Hakuna ubaya wala hawajachelewa. Tunakuwa tukirejea huu mfano hai tu. Aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu nchi hii, umeelewa, kupita. Sorry, yani yeye baada ya kutoka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akafuata rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekwishawahi kuwa rais wa Zanzibar pia, Serikali ya Mapinduzi, ambaye mwanae leo hii ni rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ndo baadaye tukapisha mwaka 95 uchaguzi mkuu wa kwanza.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na Vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.